Kuja mama, kuja mama, kuja. Acha aje hapa. Umetoka wapi? Niangalie tu hapa. Umetoka wapi?
Kibera.
Kibera. Wewe unakunywa pombe sana.
Kabisa.
Umekunywa pombe miaka ngapi?
Tangia tu nilienda kujenga kwa bwanangu kutokea tu huko sasa nikakuwa tu sasa ni miaka 7.
Miaka ngapi? How many years? Miaka 7 ukikunywa pombe. Watoto wako wako wapi?
Njoo wenye wako hapo wawili.
Kujeni watoto. Mliniona wapi? Mlikujaje hapa kanisa yangu? Mlikujaje kanisa?
Tunaonanga kwa TV sana sana watoto ndio wanapenda kuona. Sasa hata nikirudi nikiwa mlevi huwa wananiambia tukuje huku. Sasa huwa nawaambia siku nyingine tutakuja. Sasa hiyo Sunday saa zingine nakuanga nimelewa Saturday, hiyo Sunday tena naamka naamkia tena.
Wow. Huyu mama ni single mother, hana mzee, waliachana. Hawa ni watoto wake wawili, wamefukuzwa, hawana kwa kuishi, wanalala nje. Hawana kwa kuishi. Wametoka Kibera, waliniona katika television. Na sasa huyu anasoma, huyu ako na deni ya school fees ya pesa ngapi?
Huyu ako na 3000.
Na huyu ako na deni ya pesa ngapi?
Huyu ako na 7000.
7,000. Sasa sijui kama kesho nitakuja kwenyu Kibera, kwa sababu hawa nitawapeleka shule mimi mwenyewe, nitawalipia hiyo school fees. Hawa wametoka Kibera na ni pesa kidogo sana, you can imagine. Sasa mama yao ni mlevi, so hata kama nitapea huyu mama pesa ataenda kukunywa yote, maana yeye ni mlevi. Semeni amen. Sasa hata nikimpa ataenda kuna vile ako na harama, angalia vile ameshonwa hii yote. Ama mwende muniletee makaratasi ya shule.
Sasa na
Sasa kuliko nitoke hapa nikute nilete, mko na makaratasi ya shule, nitawapa fare.
mkaratasi ziko.
Sawa, nitawapa fare ya kurudi Kibera, alafu mupange na huyu muje mniletee makaratasi, ndio nilipie huyu school fees na wewe, na nitawalipia nyumba yenu.
So, amen.
Ni pesa ngapi? Sasa unalala wapi?
Kwa mwingine hapo hivyo mwenye nakunywanga kwake.
Na watoto wanalala wapi? Niko sawa, niko na hiyo.
Sisi wote tunakaa hapo hivyo na huyo mama pia.
Sasa watoto wanalala pia kwa huyo mama wa chang'aa.
Na sisi wote.
We. Sasa angalieni roho ya umaskini. Look at it. Punguza hii inalia microphone, itapiga kelele hapa bure. Angalia roho ya umaskini. Huyu mama akona huyu amekunywa pombe miaka yake yote, huyu mama. Sawa? Wale wahubiri ambayo wana pesa, kwani wasisaidia hawa watu na wako na pesa? Because there is preachers, they have money. Wakishika wadogo wadogo, waache kuongea mambo ya serikali. Serikali iko mbali sana. Wahubiri wasaidie wengine, mimi nisaidie wengine, mhubiri mwingine, hawa wote wamesaidika. Mzee ako wapi baba yenu?
Huyo mwanaume vile nilijenga kwao ndio hapo kila kitu kilibadilika. Sikumaliza muda tukawachana na yeye. Na hata nikakunywa mpaka hata hiyo pombe ikaniharibia kazi.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Sylvia, shika hiyo alafu aniletee pesa.
Nilikuwa nafanya kazi ya cleaning miaka 11, lakini sasa vile kulikuja kuharibika na kunywa sana hadi sasa siendi hata kazi. HR kaniambia, we sasa yako tunaona kama imezidi. Sasa we tunaona tu tumekupea barua zote, enda ukae nyumbani.
Nyumba mnalipa pesa ngapi?
3,000.
Miezi ngapi hujalipa?
Miezi 3.
3000 miezi 3 hajalipa. Maana ya kunywa chang'aa. Tutamuombea awache pombe ndiye asomeshe hawa watoto. Wewe uko darasa la ngapi mami?
Niko form 3.
Kwa nini hauko shule?
Juu ya kukosa school fees.
Pesa ngapi?
Hiyo 7,000.
7. 7,000 tu. Na huyu?
Kwa class 3, class 6.
Class 6. Kwa nini hauko shule?
Juu ya school fees.
Sasa nyinyi mlijuaje mkuja kwangu? Mlifikiriaje mje kwangu?
Hiyo muda yenye imefika wakati sasa nimekaa chini nikaona naenda mbaya juu sasa hata kwa huyu mama nilikuwa naona sasa sifurahi juu hapa kuna walevi na niko na watoto, na hapa ndio pia hata saa zingine Ulikuwa tunakaa kwa jikoni yake. Sasa hao watoto wananiambia ati mama, si tunaona sasa unakunywa sana. Juu saa zingine nakunywa mpaka hata sijali kama wamekula, hata sitaki kujua. Sasa ndio aliniambia, mimi nikasema hii raundi hii hata kama kukwaje, tunatoka tu hapa na tutaenda, tutaulizia, tutaenda, kwa sababu vile tunaonanga kwa TV. Kwanza wananiambia mama, huyu pastor anasaidia, we umuonangi, atajua una time. Sasa kwa karibu wiki moja hivi nikikaa tu nikiconcentrate nikiangalia. Sasa nikamwambia nitaambie huyo mama kama anaweza kunisaidia tena 150 tutaenda. Sasa walikuwa nafikiria, hata jana walikuwa nafikiria na wadanganya. Sasa kufika jioni nikamwambia mjitayarishe tuende, hata kama fare itabaki kidogo, Mungu anajua vile tutafika. Twende tulale huko asubuhi.
Mumelala hapa kanisani.
Tumelala hapa hivi.
Wow.
Kasema tulale hapa.
Lete 1000. Sasa hii ni 1000, lete. Hii ni 1000. Hii nimewapatia ili usikunywe chang'aa. Kwa sababu sasa nikikupatia utakunywa. Sasa huwezi niambia utakunywa na unakunywa kwa miaka 10. Watu wakiona pesa wanasema amebadilika. Hata bado sijaomba umeshabadilika. Sema amen. Mwende mletee makaratasi alafu nitakusaidia kupeleka hawa watoto shule. Sawa sawa. Aya, inua mikono. Father, in the mighty name of Jesus, nakataa roho ya pombe, roho ya vifungo, ninawafungua kuanzia leo katika jina la Yesu. Touch the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Fungua anga yao kuanzia leo. In Jesus name. Endeni mubarikiwe in Jesus name.